Hello guys, mi naitwa Cliff Senje wa Senje mwenyewe na nimekuja hapa, nilikuwa natembea, tunasikiza ground. Sasa hivi tunakusikiza ground. So tumekutana hapa na mrembo, mambo vipi?
Poa sana.
Yes, unaitwa nani?
Ashley.
Unaitwa Ashley. Wewe ni mkabila gani?
Mjaka.
Wewe ni Mjaluo.
Yeah.
Kisumu ground inasema aje?
Na Kisumu kumetulia tu.
Kumetulia. Hii mambo ya one term na 10 bila break. Kisumu ground inasema aje?
Kisumu, Kisumu Ruto hafai kupatiwa hiyo one term.
Yes.
Aende tu akimaliza one term yake. Mtu mwingine aingie.
So mnasema ati Ruto ni one term ama two term?
One term.
Ni one term.
Yeah.
So Kisumu wanasema ni
Ni Matiang'i, Fred Matiang'i.
Wanasema ni Matiang'i. So Mr. President, mi huwa nakutetea sana na mi ni mtu wa 10 bila break, lakini sasa ground, unajua tunatembea tukisikiza ground. Sasa hii ground ni kumoto sana, wanasema ni one term. Wanasema mpaka huko Kisumu, na tuliona mkiwa wamejiunga pale, tuliona nini pale ODM alijiunga huyu Raila, si ndio?
Yeah.
Raila Amolo Odinga alijiunga na serikali. So na Raila ni Mjaluo na ni mtu wa Kisumu. Mbona watu wa Kisumu mseme one term na Raila ako kwa serikali?
Raila amezeeka.
Raila amezeeka.
Aenda pumzike.
So amsikizi Raila nyinyi kama Wajaluo?
Eh. Tunamsikiza juu ni mtu wetu. But kwa kusimama hafai kusimamia saa hii.
Okay.
Hafai kuingia politics, achane nayo.
So mrembo anasema ati Raila kwa saa hii amezeeka, hawezi simama na politics, lakini akiwapatia msimamo kama Mjaluo mtamsikiza, mtamfuata ama mtamfuata?
Tutamfuata tu kama president, people's president.
Yes, mtamfuata. So na yeye saa hii tuliona chama ya ODM ikiwa imejiunga na serikali na wanasema ni one term. Raila anasema ni two term, anasema 10 bila break. Na wewe umesema nyinyi watu wa Kisumu mnasema ni one term. So mtamsikiza wewe kama mwanachama wa ODM, juu nimeona wewe ni mwanachama wa ODM, si ndio? Wewe ni mwanachama wa ODM na sasa kiongozi wenu kama anasema ni 10 bila break, kwa nini wewe useme one term?
Mia ni Bambi.
So ni Raila akubambi ama ni Ruto akubambi?
Yeye na Ruto wake wote. Wamefanya hadi handshake sasa.
So mrembo anasema ati saa hii Ruto ambambi ametuma sasa ati hawako upande wa Raila tena, wamekataa na ground inasema ni one term kila wakati. Na wewe unakaa wapi sasa?
Mimi nakaa hapa nakaa Nakuru.
Yes, unakaa Nakuru. Nakuru ground inasemaje?
Yeah. Nakuru hakuna pressure, watu wametulia tu.
Watu wametulia. Still one term ama 10 bila break?
Ni one term bado.
One term bado. So Mr. President, tafadhali ground inasema ni one term, najaribu kutetea, lakini sasa nyinyi mambo ya empowerment mjikaze, muiweke na itatusaidia. Watu huenda wakabadilisha nia yao. Na nikuulize mrembo, hii mambo ya empowerment tumeona Oscar Sudi akifanya pale empowerment, tumeona Deputy President akizunguka kila wakati nini mahali countrywide, si ndio? Akifanya mambo ya empowerment. Wewe unaona aje wakifanya hii empowerment kwa kila eneo mnaweza wapatia chance ya 10 bila break ama mta insist tu lazima ikuwe one term?
Bado tuta insist ikuwe one term.
Kwa nini muinsist na vijana mmepewa kazi juu mambo ya empowerment unapewa machine, kama ni mashine ya kupika chipo, wewe saa hii tuseme umepewa mashine ya kushuka pale, umepewa mashine ya chipo, umepewa hiyo, sasa saa hii unafanya kazi. Kwa nini uinsist tu bado one term?
Hiyo tunaweza muunga mkono kama ako sure atafanya. Unajua nafaa akuwe sure bet atafanya ama anaongea tu.
So Mr. President, vijana wanasema wewe unaongea lakini haufanyi, si ndio?
Eh. Anatupatia promises fake.
So anapeana promises ambazo ni fake. Wanasema empowerment lakini hamuioni.
Eh. Hatuioni. Anafaa tuonyeshe ndio si pia tukue tuseme at least president pia anashtuka na anatufanyia mambo yani.
Okay, Mr. President, hope hiyo information imekufikia na wakazi hapo wanasema wanataka action, wanataka action. Hawataki mambo ya promises na hatuoni fulfillment. Ni hayo tu kwa saa hii, ambarikiwe sana.